Muona mtu anachochea eti kwa sababu yeye anataka madaraka, anasema nchi hii wanaenda kushtaki pale na pale na pale, ili nchi yetu itengwe, ili nchi yetu isiwe na mahusiano ya kimataifa. Alafu mbaya zaidi wanatumia hizo mbinu, ikishindikana wanakuja kuwachochea Watanzania, togeni mbele, tuandamane, tuandamane. Alafu wakati huo yeye mke wake hayupo hapo, watoto wake hawapo hapo, na maandamano haya hajafuata utaratibu wa kisheria. Mimi nawafahamu ndugu zangu, uongo kweli? Na nyie si mnanijua, uongo kweli? Na wale jamaa si ninawajua, si nimeishi nao miaka mingi? Gonga makofi kama mnajua nawajua. Mimi nawajua kuliko wanavyojijua. Mimi muhuni muhuni tu ambaye anataka uongozi muhuni, namueleza, namuweka wazi. Na bahati nzuri, ili taifa libaki salama, ni bora nikasema ukweli, na sina mtu nayemuogopa, naogopa sheria za nchi hii tu. Uongo kweli? Na mamlaka zilizowekwa, nafuata utaratibu. Lakini eti muhuni muhalifu ambaye anaweza kupelekea madhara, watu wakaumia, mali na rasilimali za nchi zikaharibika, alafu utataka ni muheshimu huyo mtu? Kibaraka. Nani anasema tuheshimu vibaraka? Tanzania oye! Tanzania oye! Tutamheshimu mtu anayeheshimu sheria za nchi. Tutamheshimu mtu anayejali utu wa watu. Tutawaheshimu watu wanaofuata sheria na utaratibu wa nchi. Haki za binadamu ziwe kwa wote, sio kwa wao tu. Tutawaheshimu wale wote ambao wanawatakia mema wa Tanzania. Kusiwe na machafuko, kusiwe na vita. Wanawatakia Watanzania, kila mmoja aliye ni Mtanzania apate haki akiwa mahakamani. Kila aliye Mtanzania apate uchumi wake ili asomeshe watoto wake, na yeye siku moja waje kuwa kama kina Katambi, bila ubaguzi. Hatuwezi kuwa na taifa lenye ubaguzi. Hakuwezi kuwa na taifa ambalo haliwezi kujali wananchi wake. Hatuwezi kuwa na viongozi wanaotaka kuchochea machafuko alafu ukasema tumheshimu. Na mheshimu kwa lipi? Hatuwezi kuheshimiana kwa mambo ambayo yanatishia amani na usalama wa nchi yetu. Hapo lazima tupigie mstari. Uongo kweli? Hivi ndugu zangu, hao ambao wanachochea waulize ndugu yake nani amefariki kwa sababu ya vurugu na fujo zilizotokea. Waulize mali gani ya kwake iliharibiwa. Kuna watu wamerudi kwenye umaskini, uongo kweli? Kuna watu kwenye zile siku walishindwa kutoka nje, chakula hakuna. Wenzetu wanaofanya vurugu hao wanachochea, wana mafriji wanaweka chakula ndani. Sisi ambao tunapaswa kutafuta riziki kwa siku ndio tuliumia, uongo kweli? Wangapi wanasema tuliumia? Mtu amekaa tu kule muda wote anatembea na passport, hajulikani analala wapi, kila siku yuko kwenye hoteli ile, hoteli ile, hoteli ile, alafu anachochea vurugu. Sasa hivi tumesema hivi, kama mnaniruhusu leo niseme kwa niaba ya Watanzania kupitia nyinyi, uongo kweli? Wangapi wanasema niseme neno? Niseme nisiseme? Maana nimeshaona hata kwenye mitandao huko, oh, Katambi amewaita watu, ametoa sijui pesa. Kuna mtu amepewa hela hapa? Si nyinyi ni wazalendo? Wanaandika kwenye mitandao kwa sababu wanajua mabwana zao watasoma. Kuharibu nchi yetu. Kwa sababu yalitokea mambo mabaya ambayo Mheshimiwa Rais alisikitika sana. Serikali, viongozi tuliumia sana. Kwa nini itokee hivi? Haikufuata utaratibu. Hawakufuata utaratibu. Wakachochea watu huko, wakawapa visenti senti vihela, wakaharibu utaratibu na amani. Sasa kwa sababu yale yaliyotokea, tume ya kwanza imefanya kazi na tume ya pili iko kazini. Wameanza kujihisi kwamba pengine kunaweza kuwa kuna changamoto, na ndio maana wanataka kuharibu tena hali ya hewa ili kukwepa uchunguzi maalum unaotaka kufanyika.
Na ndio maana unasikia tunataka kuleta watu si kutoka wapi waje kuchunguza. Sisi tuna sheria zetu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni sovereign state, ina sheria zake, ina utaratibu wake, tunajiratibu wenyewe na rasilimali na wananchi wake. Tutafata utaratibu huo kwa sababu sisi hatuhitaji jirani atuamlie mambo yetu. Uongo kweli? Sasa kwa utaratibu huo, ukiona hiyo ni kwamba wanatengeneza mazingira ya kutaka kukwepa mkono wa sheria na utaratibu ambao utafanyika. Sisi tutasimama kwa sababu hayakufurahisha yale, na tumesema never again, na sasa haitatokea tena. Wote mtakuwa salama. Bodaboda siku hiyo mmeniambia hapa niseme au nisiseme, si ndio? Niseme au nisiseme? Siku hiyo bodaboda nchi nzima, endeleeni na majukumu yenu, itakuwa salama. Wafanyabiashara wote, mamalishe, babalishe, fungueni mabanda yenu, tutakuwa salama. Wafanyabiashara wote nchini, fungueni biashara zenu, mtakuwa salama. Hao wanaosema haitakuwa salama ni saizi yetu, na tuko tayari kuanzia sasa na mpaka mwisho wa dunia, tuko tayari, hatuhitaji hata tupangiwe tarehe. Na bahati nzuri tumeshaanza kuwangamua, tumeshajua kwenye mitandao wapo ambao wanaendelea kuwataja, na kwa kweli kwenye hili hatuna cha msalia mtume. Na la mwisho ambalo nalisema, kwa mujibu wa sheria za nchi hii na katiba ya nchi hii, yoyote ambaye anafanya mzaha kuhusu amani na usalama wa taifa letu, walifanya mzaha huo Oktoba 29, walifanya mzaha huo wakaanza kusema sema tena tarehe ngapi? Tarehe ngapi zilisemwa? Walifanya mzaha wa kujeruhi na kuumiza watu, wakafanya vurugu, wakachafua taifa letu kwenye rekodi za amani na usalama, wakavuruga rasilimali za mtu binafsi. Wapo waliochomewa maduka, uongo kweli? Wapo waliochomewa sheli, wapo miundombinu ya barabara iliharibiwa, wapo waliofilisika, wapo walionyang'anywa mali, wakafanya mzaha, ikatokea hiyo 29 Oktoba. Wakafanya mzaha huo huo tena, wakaanza kuchocheana tarehe 9 Disemba, uongo kweli? Kwamba itakuwa hivi, itakuwa hivi. Wakasema tena tarehe ngapi nyingine? Tarehe 25 Disemba. Wakafanya mzaha huo huo tena tarehe ngapi nyingine? Tarehe 1, si ndio? Mwaka mpya. Wakafanya mzaha mwingine tena siku ya gani? Tarehe ngapi? Tarehe 13 mwezi wa tarehe 13 mwezi wa 6, si ndio? Mzaha huo huo tena wanataka tu uchumi usijengwe, watu wasifanye kazi. Mzaha huo huo tena wamesema tarehe ngapi? Wamesema tarehe ngapi? Sasa iko hivi, niseme nisiseme? Kwa mujibu wa sheria za nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake ya mwaka 1977 pamoja na marekebisho yake zaidi ya 14, marekebisho ya mwaka 2025 na sheria nyingine ikiwemo sheria ya Jeshi la Polisi na Huduma Saidizi sura namba 322 inasema hivi: utaratibu ambao niliutoa juzi, utaratibu wa mikusanyiko, maandamano au mikutano ya hadhara umeelezwa na sheria. Sasa kuanzia leo, kwa sababu wamefanya mizaha hiyo mara ngapi? Mara nyingi, uongo kweli? Kuanzia leo, kwa sababu tuko tayari na kwenda mbele, yeyote yule ambaye atakuja kutamka sisi tunaanzisha maandamano, sisi tunafanya nini na nini, hii tunaweka dawa sasa ya mwisho. Hautatamka kuhusu maandamano kabla haujatekeleza matakwa ya sheria yaliyowekwa. Ukisema nje ya hapo, wewe utakuwa mchochezi tu. Utaratibu wa kisheria, ukisema maandamano, huo umeshachukua barua, umeshasema tuko na nani, utaratibu wetu ni huu, viongozi ni hawa na hawa, kwa ule utaratibu wote uliowekwa na sheria.
Alafu sasa ukishatekeleza, umeshapeleka barua kwenye mamlaka ya serikali ya nchi, ndio una haki ya kusema kwamba tumesema kwa utaratibu huo, si ndio? Baada ya kupata nini? Ruhusa kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa haki za binadamu, kwa mujibu wa utaratibu. Uongo kweli? Wangapi wanasema hiyo ni sawa sawa? Kwa nini watupe jakamoyo? Kwa nini wawape wananchi wakati wote kijakamoyo, si ndio?